Aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo, Dar es Salaam, Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai amepata dhamana baada ya hakimu mkazi Kisutu kutupilia mbali pingamizi lililowasilishwa na upande wa serikali kupinga dhamana ya kada huyo wa Chadema. Jacob amepata dhamana baada ya kukamilisha masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini wawili wenye barua za serikali za mitaa na kusaini bondi ya shilingi milioni 7, na pia ametakiwa asitoke nje ya nchi bila kibali cha mahakama.
Lakini mimi niwaahidi wa Tanzania, sijarudi nyuma chembe hata ya hatua moja. Ndo nimejazwa usongo na hasira ya kupambana dhidi ya kupambania haki za watu, hasa haki ya kuishi. Kwenye haki hii sito compromise. Kama kufungwa kwangu au kuuawa kwangu kutakusababisha watu wengine wawe salama, mimi Boniface Jacob ofa hii nitaitoa. Kwa hiyo sina mazingira yote ya kucompromise, sitorudi nyuma. Niwaambie Watanzania, sana sana ndo nimejazwa hasira ya kuendelea kupambania haki za Watanzania, lakini kubwa zaidi ya watu kuishi. Ili swala la watu kutekwa, kupotea na kuokotwa wameuawa, kero hii tuimalize, yani tumalizane nayo. Kwa kama itakuwa imeisha, maana yake nitakuwa kama, lakini kama itaendelea, nitarajie purukushani za mahakamani, jela, vurugu vurugu zitaendelea kuwepo nyingi tu.
Bibi na mabwana, wananchi wenzetu wa Tanzania, tunawakabidhi Boniface Jacob. Safari ilikuwa ni nzito, ndefu, kazi haikuwa rahisi, lakini mwisho wa siku tumetimiza ahadi yetu kwamba siku moja tutamkabidhi Boniface Jacob kwa familia yake, na siku hiyo imefika leo. Nguvu wote mlikuwa mnaiona ilikuwa inatumika kubwa, na hata hatuelewi sasa mwisho wa siku faida yake ilikuwa ni nini. Mlikuwa mnaona hata uingiaji wa mahakamani ulivyokuwa kwa tabu mpaka mawakili mpaka kwa marafiki wa Boni, lakini mwisho wa siku all that was futile, eh? Empty futile noise. Kwa hiyo tunafurahia, tunaipongeza mahakama kwa kuwa na msimamo, kwa kuwa na courage, hata kwayo tunajua haikuwa rahisi sana, lakini mwisho wa siku kwa pamoja tumeweza kufanya kazi hii na tumemrudishia Mr. Boniface Jacob uhuru wake. Kwa hiyo kama mlivyosikia, shauri litakuja sasa, litatajwa tarehe 21 mwezi wa 10, ambapo sasa tutakuwa tutaendelea na hatua nyingine za kisheria sasa, kwa sababu kama tulivyosema huko mwanzo kwamba kwa kuwa wamechagua kuileta kesi katika namna walivyochagua na kuna mambo yametajwa huko, nafikiri niliwasomea hati ya mashtaka. Sasa muda mwafaka wa kufanya hiyo kazi sasa ya, lakini cha msingi ni kwamba kwa mara nyingine tena tumeweza kufanya kazi kwa ubora.
Uamuzi huo mdogo umetolewa leo Oktoba 7 na hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga ambaye amesema kuwa kiapo cha RCO wa mkoa wa polisi Kinondoni David Msangi hayana maelezo ya ziada ya kutosha kuzuia dhamana hiyo ya Jacob. Kada huyo wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Bwana Jacob anatuhumiwa kwa mashtaka mawili likiwemo la kuchapisha taarifa za uongo katika mtandao wake wa kijamii. Kevin Sewe, Mwanzo TV.